Shikamoo baba. Unahisi hii hali baba mpaka lini?
Ipi?
Na maana mume wangu akijua baba, akijua ukweli itakuwaje?
Hawezi kujua mpaka ahadi itimie.
Ahadi gani baba? Eh? Ahadi inaniumiza.
Inabidi uvumilie hivyo hivyo, kwa uvumilivu.
Hivi kwa mfano nikionekana na watu, eh?
Na huwezi kuonekana kwa watu.
Nikionekana kwenye jamii itakuwaje baba? Ikinitokea kwenye jamii baba nafanyaje?
Na haiwezi kutokea kwenye jamii hata kidogo. Ile imewekewa taratibu zake maalum, haiwezi kutokea kwenye jamii.
Nimechoka na ahadi yako, nimechoka baba.
Sasa utafanyaje? Unaondoka unakasirika namna hiyo, tutafanya nini sasa? Lazima ahadi itimie, ndio hapo mambo yatakwenda vizuri. Wewe unakasirika kiasi hicho, haina jinsi, hivyo ndivyo ilivyo. Mimi nitasema nini kwa wale jamaa kule? Huwezi ukasirika, inabidi uvumilie hivyo hivyo mpaka mwisho utakapofikia. Siwezi ukaniendesha endesha haya mimi.
Rachel. Rachel. Habari za saizi?
Salama za kwako?
Safi, mambo vipi?
Poa, niambie.
Rachel leo amekuja kiamani kabisa. Yaani leo Sultani kaja kiamani kiamani kabisa. Nenda kamwandae mtoto, nahitaji kuondoka naye.
Mwanangu haondoki popote pale. Ni bora tu ufanye hapo wewe uondoke tu. Mwanangu hata utoka hapa. Ule mtoto wangu atabaki kuwa mtoto wangu. Unacheka na mimi mpumbavu eh?
Rachel, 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 Rachel. Kuwa serious. Unajua huyu mtoto ni wetu sote. Mimi namhitaji mwanangu nikakae naye. Huyu ni mwanetu wote.
Ili
Umeshakaa naye inatosha. Kwa pia anahitaji kupata malezi ya baba. Na
mwanangu baba atoki. Hata usemaje mwanangu haondoki.
sawa, nisikilize basi. Nisikilize. Wewe umekaa naye vya kutosha. Na anahitaji pia apate mapenzi ya baba. Ameshakaa kwako sana, inatosha. Si kama umenielewa.
Hamna kitu kama hicho. Hakiniingia, yaani hakiniingia akilini. Huyu ni mwanangu. Siku zote umekaa huko, umeelewana na ume zako, eti leo ndo unakuja eti unasema nataka mtoto wangu. Ili weje?
Lecho, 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 Lecho.
Haujamtolea hata senti 5 mtoto.
Lecho, nifahamu vizuri. Yaani Lecho wewe hujanijua vizuri. Yaani hujanijua vizuri. Lecho, usitaki nimlete ngubo kichwani.
Nifanye chochote, mwanangu mchukui.
Usitaki nimlete ngubo kichwani.
Mwanangu haumchukui, nishakwambia.
Mlete mtoto wangu.
Hapa huondoki na mtoto wa aina yoyote yule.
Hebu nenda kamwandae mtoto, nataka kuondoka naye.
Haondoki mwanangu, nakwambia. Huyu ni mwanangu, naweza kumchukua.
Lecho. Lecho, nitakufanya kitu kibaya.
Hauwezi, nakwambia. Hauwezi kunifanya chochote.
Kumbe wewe hujanijua vizuri eh? Hujanijua vizuri? Hujanijua, hujanifahamu vizuri wewe.
Naomba toka.
Usitaki nimlete ngubo kichwani.
Toka!
Usitaki nimlete ngubo kichwani. Nijie mwanangu. Umenielewa? Si kama umenielewa, sitaki kumleta ngubo kichwani. Nijie mwanangu.
Hatoki. Wacha.
Wewe. Wewe.
Na baba mwanangu.
Sasa nifuate nikuoneshe.
Nenda mbwa wewe, kichwa wewe.
Yaani utamfahamu ngubo ni nani?
Nitemshasha uzembeo, nitemshasha uzembeo, nitemshasha uzembeo, shasha uzembeo, nitemshasha uzembeo. Majini yake za swejarabula, nitemshasha uzembeo. Tegera zike za swecha zikoma, nitemshasha uzembeo, nitemshasha uzembeo.
Baba, naipenda ndoa yangu. Nampenda mume wangu baba. Ahadi yako inanigharimu mwanao baba, ahadi inanigharimu. Imefikia kipindi mume wangu analeta mtoto wake aliyomzaa nje. Kweli baba, mimi nilee mtoto wa mwanamke mwenzangu baba?
Sikiliza nikwambie, sio unasema moja kwa moja tu mpaka unaongea moja kwa moja. Ngoja na mimi niongee.
Haina jinsi, inabidi uwe mvumilivu. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini hakuna chenye mwanzo kikakosa kuwa na mwisho.
Mwisho wake lini? Mwisho wake lini baba?
Hiyo haina jinsi, inabidi uvumilie.
Siwezi baba, siwezi. Utafurahi mwanao nione haya? Utafurahi mwanao nione mfanyakazi wa kulea mtoto mwanamke mwenzangu?
Nasema hivi, hayo yatakwisha na wewe utaitwa mama.
Kweli?
Muda si mrefu yataisha.
Lini baba? Lini? Lini?
Subiri ahadi itimie.
Naipenda ndoa yangu. Nampenda mume wangu.
Sawa, unampenda mume wako,
Kwa nini hauna imani na mimi? Wala bagani?
Mimi nina imani kweli na wewe. Thamani yako nayo kubwa tu.
Nakuchukia. Nakuchukia. Tata wewe ni msai. Wakoma, tata wewe ni msai.
Sikukukoma. Sikukukoma. Hiyo ndiyo dunia na haina jinsi, inabidi uendelee kuvumilia. Lakini haya mambo nasema yatakwisha.
Faida ni ya kwako baba, mimi faida yangu iko wapi?
Wewe unatakiwa uvumilie. Hii hali ndivyo ilivyo. Maisha yataendelea mazuri baadaye. Wewe naambia mtoto atakuja mtoto, na wewe utapata wako watoto vile vile. Kikubwa kuvumilia. Wewe unakuja tena unalialia tena hapa na nini na nini. Mwenzako mimi natengeneza dawa zangu hapa.
Nafikiri kila kitu kinaeleweka.
Kitu gani kinachojieleza?
Mtoto amekuja nyumbani.
Wapi kwao?
Hapa ni kwa baba yake.
Kwa baba yake. Tumeona baba wangapi? Hebu nisubiri kwanza.
Sihitaji kelele.
Kimya.
Sihitaji kelele.
Hebu mwangalie huyu mtoto alivyo. Bora ingekuwa wa kwako ningelea. Mtoto ana sura kama kima. Wewe una sura kama kima. Eh? Nisikilize wewe kinyago wewe. Mimi sio mama yako. Umenielewa?
Nenda kwa baba.
Wapi aende? Wapi aende?
Wewe.
Hebu mwangalie mtoto wako alivyo.
Mamgazo.
Hakuna cha mamgazo. Mtoto wako wewe huyu.
Mamgazo.
Mtoto ana sura mbaya.
Kaa pale.
Eh? Akakae wapi?
Kaa pale baba, kaa pale.
Eh? Akakae wapi mtoto huyu?
Kaa pale.
Hapa haingii.
Hapa ameshafika.
Haingii.
Na kama ameshafika, sitaki kelele.
Haingii. Ndio nimeshasema. Angalia, hebu mtizame mtoto alivyo.
Nimemaliza.
Meno hana, yani hana chochote mtoto wako.
Kaa chini.
Eti kaa chini.
Huyu ameshafika, hapa ni kwao.
Wewe, mimi sio mama yako, umesikia?
Hapa ni kwao.
Mimi sio mama yako.
Na huyu ni mama yako, sawa?
Koma!
Na ndio utakayekaa naye hapa.
Sina mkojo kama huu mimi. Sina mkojo kama huu.
Utamlea.
Mtoto ana mapengo kama mlango wa kuzimu.
Yaya wewe. Utamlea tu.
Nyo! He, wewe. Ulipoingia, si uliona nyumba? Eh? Nasema na wewe kibwengo wewe. Uso mbaya kama mamako. Nyo! Hapa sikuhitaji hata kukuona. Hapo ndio utopolala, ndio utopofanya kila kitu upo. Unaenda wapi?
Samehe.
Unaenda wapi huku?
Samehe, samehe.
Wataka ukaongea hulka yangu ilivyo?
Hapana. Hapana.
Tangulia. Twende usijidai wali nini hapa? Kaa hapa ufue. Kaa ufue hapa. Fua! Acha kelele, fua. Yaani wewe unatamani ni wewe. Fua nguo hizo. Watia mikojo ndani kwangu ile. Fua haraka tena. Eh? Hivi wewe mtoto design gani wewe? Wewe kweli mtoto mume wangu wewe? Uso kama mbuni wewe. Eh? Sitaki wapiga magoti, nataka ufue. Hivi una nini Salumu wewe? Eh? Changamka haraka. Fua haraka. Mshenzi mkubwa, mama yako katulia na usichana hapa. Mimi nyumba yangu yote imejaa mikojo, maana yake nini? Eh? Hii sura yako ndio naitaka hivi. Haya, fua. Sugua. Mwana haramu wa kikopo wewe. Eh? Wewe. Hebu nisikilize nikwambie. Wewe, mimi sinaga masiara, umesikia? Haraka ufue mikojo yako hii. Eh? Mimi usinionyeshe kulia, umelia labda kwa mama yako, sio kwangu, umeelewa? Eh? Nyao, hii sura yako kama mbuni, yani ueleweke. Wewe ni mtoto mume wangu, wewe kasingiziwa wewe. Eh? Hebu niangalie kwanza. Niangalie nikuone. Angalia sura yake ilivyokuwa mbaya. Haraka fua. Yaani natamani nikuchukua mimi nikuweke humu. Jamani, nimechoka mimi.
Yaani naingia ndani nikitaka nguo zote umefua. Mshenzi wewe.
Vipi?
Safi. Yaani hata simuelewi Salimu hafla tu kabadilika.
Ah, nini malaria nini?
Hata sijui sasa hivi tulikuwa tunacheza, tunaongea, tumefurahi. Sasa mbona mwili sio moto kama homa jamani eh? Ongea basi, ana nini? Ah. Hebu niambie basi, mwenyewe nimeshamzoea mwanangu. Hebu niambie ana nini mwanangu eh? Tulikuwa tunacheza sasa hivi na mwanangu, kwa nini?
Sasa
Amekufa? Ah ah. Ah, haiwezekani mwanangu mimi afe. Salimu wangu sasa hivi tumecheza hapa. Kwa nini? Mimi sitaki. Salimu wangu.
Dada, nimekutana na joka.
Joka?
Joka dada. Ndiyo joka. Kumbe sio joka. Ni yule mwanamke kwa baba watoto wako.
Unamzungumzia Mgaya?
Ndio yule Mamgazo dada.
Kwa hiyo kumbe amechukua mwanangu anampika joka kamle.
Ndio hivyo dada.
Tuondoke mdogo wangu.
Baba, hivi kwa nini nimekuwa mtumwa wa wachawi? Toka utotoni babangu mpaka leo. Eh?
Nimesema haina jinsi na utabakia kuwa nyoka.
Thamani yangu iko wapi? Iko wapi thamani yangu baba? Umeridhika niwe nyoka baba?
Sijaridhika uwe nyoka, lakini sasa hali ndivyo ilivyo.
Umeridhika?
Na kwa kweli hautoweza kupata mtoto maishani mwako.
Wasema? Baba! Siwezi kuitwa mama mimi. Kweli?
Nilishaenda mizimuni, nilishafanya kila njia, kila liwezekanalo, lakini imeshindikana.
Kwa nini baba?
Hayo ndiyo yatakuwa maisha yako.
Hivi baba, mzimu hauridhiki? Nimetumikia nyoka miaka mingapi baba? Toka mtoto. Kwa nini mzimu unionee huruma mimi? Kwa nini? Kwa nini baba? Nenda kaombe mzimuni baba yangu.
Lazima nikwambie ukweli ili ukitoka hapa ukenda ujue nimekwambia ukweli.
Baba leo una huruma.
Na huruma sana, lakini sasa hayo ndiyo makosa yangu, na sasa hivi nishakwambia kwamba haina jinsi, utabaki kuwa nyoka na kupata watoto kwako wewe.
Nimechoka maisha haya. Nenda baba, nenda.
Yaani hivyo ndivyo ilivyo.
Kweli baba yangu wewe. Kweli, kweli baba yangu. Wewe baba yangu kweli. Baba gani ana imani na mwanae?
Mimi ni babako.
Baba na wewe sina imani.
Inabidi nikwambie ukweli. Hali ya kubadilika kurudi katika mwanadamu wa kawaida kwa kweli haipo. Inabidi sasa hayo ndiyo maisha yako mwanangu, na hutaweza kuitwa mama tena.
Nyamaza!
Hutaweza kupata mtoto tena.
Nyamaza, nimekwambia nyamaza.
Haina jinsi, inabidi nikueleze ukweli ulivyo. Siwezi kunyamaza, lazima nikwambie ili hata ukitoka hapa ujue kwamba nimekwambia kwamba sasa wewe watoto tena ni hadithi, hutaweza kuitwa mama tena. Utabaki kuwa hivyo, na hayo ndiyo maisha yako. Haina jinsi mwanangu.
Salim, niambie.
Sikia nikwambie wewe mwanaume. Umekuja kumchukua mwanangu umempelekea mke wako chakula, sio?
Mke wangu chakula?
Nani ambaye ajue katika kijiji hichi kama mke wako ni nyoka?
Mke wangu mimi nyoka?
Tena sio nyoka kawaida, nyoka kichawi.
Mbona nichanganya mke wangu nyoka kichawi kutoka wapi? Huo chako kutoka wapi mke wangu? Mama Salim, hebu niheshimu. Mbona sikuelewi? Unaongea nini?
Mke wako ni nyoka. Umemchukua mwanangu.
Mama Salim, unajua kufiwa kupo. Hata mimi pia nina uchungu na mtoto. Si kana kwamba wewe peke yako. Mbona unaongea vitu ambavyo havieleweki?
Tena wazidi kunichanganya, bwana usongee. Nikwambie, mwanangu hajafa katika kifo ambacho kinahitajika, amekufa kifo ambacho kieleweki. Hivi unaelewa vizuri?
Mama Salim, unaongea nini? Mbona sikuelewi? Unaongea nini?
Hivi wewe mwanaume.
Mama Salim.
Nitakujue.
Mama Salim, niheshimu. Niheshimu tafadhali.
Tena nikwambie mwanaume. Nitakachokifanya utakuja kujuta. Shetani mkubwa.
Mama Salim.
Mwangalie kwanza alivyo. Mfupi kama vintoni.
Ungemkera nini? Umechanganyikiwa eh? Ana nini wewe? Nyoka sijui, mbona sikuelewi? Nyoka gani sasa? Jamani. Ha. Sasa nyoka gani sasa? Nyoka mimi nimeoa nyoka? Kaka, kiukweli mdogo wako sina amani hata kidogo. Matatizo sana na ndoa yangu. Kiukweli sielewi kwa vitu ambavyo unavyosikia, sielewi. Yaani nipo njia panda kaka. Kuna vitu vinanichanganya sana kaka. Juu ya mke wangu.
Mke wangu anaambiwa yeye ni nyoka, tena nyoka eti wa kichawi. Na kinachonichanganya zaidi, eti nasikia na mwanangu yeye ndo amemzuru, yeye ndo amemuua mwanangu. Sasa nashangaa binadamu anakuwaje kuwa nyoka eh? Kaka, nimeamini nimeamua nije kwako, labda unaweza kunisaidia hata ushauri.
Mimi nilikuwa nalijua hilo.
Eh?
Ndio. Kwamba yule binti uliosema umempenda hakuwa binti wa kawaida, alikuwa ni nyoka. Nilikuwa nalifahamu hilo, lakini nikaona kwamba kitu mapenzi sio kitu cha mchezo.
Kaka, hebu sijasikia, kama sijasikia vizuri, ina maana ulikuwa unalifahamu kwamba mke wangu mimi ni nyoka?
Naam, nilikuwa nalifahamu. Kilichosababisha mpaka yule mtoto anakuwa nyoka, babake alikiuka masharti ya kichawi kwao.
Unajua mkuu, tumeuzi sana mzimu.
Najua kwamba tumeuzi mzimu, lakini hupaswi kunilaumu Ochu. Lakini inabidi tushauriane mimi na wewe.
Ushauriane na nani?
Na wewe.
Ndiyo wewe mwenye makosa, umechelewa kutoa sadaka, ndio maana mzimu umekasirika. Sasa mimi usiniingize kwenye maswala.
Kumbuka wewe, mimi kwangu wewe ni mtoto kwanza kwa umri, halafu pili mimi ndio nimekufundisha uchawi.
Sasa kunifundisha uchawi ndio hoja?
Ndio.
Umetoa Ujadiliane na nani?
Tujadiliane hapa. Na wewe.
Wewe ndio mwenye makosa, umechelewa kutoa sadaka, ndio maana mzimu umekasirika. Sasa hiyo utajua mwenyewe.
Pamoja na hayo, lakini inabidi tujadiliane.
Wewe, hii shauri yako, utapambana na hali yako. Hiyo utajua mwenyewe, inabidi upambane na hali yako. Mimi naondoka na kuacha.
Sio hivyo
wewe hapo wewe. Shauri yako
na wewe vile vile pia.
Wewe roga tu hapo shauri yako.
Sasa wewe ngoja uangalie.
Tukatambike mizimu, mizimu kagone. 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 Hodi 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 mizimu. Hodi. Hodi mizimu.
Hodi hodi.
Hodi mizimu. Sisi ni wakosaji. Tunatambua makosa yetu. Hasa mimi Malano ni mkosaji, nimekosea. Tunaomba msamaha. Nimetangulizana na kijana wangu huyu Shupavu, tumekuja kuomba msamaha mizimu, mtusamehe sisi wakosaji. Tumekuja kuomba msamaha kwenu mizimu. Tunaomba sana, tusameheni. Sisi wakosaji tuna mapungufu, tumekiri mapungufu yetu.
Msamehe mzee wangu, alichokifanya alikuwa akijui mizimu, na kuomba mweze kumsamehe, hataweza kurudia tena.
Haya jinsi, inabidi tuondoke.
Yangu niseme changa isiyeruka. Jambo yangu mwalikundu. Jambo yangu mwalikundu. Jambo yangu mwalikundu. Jambo yangu
mtoto akilia mlete.
Jambo yangu mwalikundu. Jambo yangu mwalikundu. Jambo yangu mwalikundu. Jambo yangu mwalikundu. Mwalikundu. Jambo yangu mwalikundu.
Mzee, tunamhitaji Mamgazo aje aniokoe.
Haiwezekani. Yaani mwanangu Mwamgazo awe nyoka?
Lazima aje.
Hiyo haiwezekani. Hawezi kuwa nyoka mwanangu Mwamgazo. Sikubali kabisa. Hiyo haiwezekani.
Lazima aje. Lazima, lazima aje.
Zumira mizimu, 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 zumira mizimu.
Te, tate, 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 mayo, mayo, munipala kelele na mwana wenu. Mlichokifanya kwa kweli sikuridhika. Mlichokifanya kwa kweli sikuridhika. Yakanya mdumwe maya maya kibisa seketu seketu maepe yakanya mdumwe maya maya kibisa seketu seketu maepe. Jina langu mliniita usiku nilipolala. Jina langu mliniita usiku nilipo.
Wewe Mwamgazo,
Baba, kwani mimi ni nani? Naona sijielewi, si binadamu wa kawaida.
kwa nini unasema hivyo?
Kuna muda mwingine nakaa natamani damu ya mtu. Ni kweli baba, hivi inatokea ni kwa nini?
Afadhali mwanangu Mwamgazo umeniuliza. Wewe sasa hivi ni binti nyoka, ni mlinzi mkuu wa mzimu mkuu wa Sawaka.
Baba, mi nyoka?
Wewe ni nyoka.
Baba, mi kwa nini mi nyoka? Lakini mbona mi ni binadamu wa kawaida?
Unajua ni binadamu wa kawaida, lakini wewe ni nyoka na ni mlinzi wa mzimu mkuu wa Sawaka.
Baba, mnaniharibia maisha baba, mnaniharibia maisha yangu. Mi sitaki kuwa nyoka, nataka kuwa binadamu wa kawaida.
Mizimu imekuteua wewe ni nyoka, unakuwa ni mlinzi wa mzimu mkuu wa Sawaka.
Sawa baba, kwa vile mmeamua.
Wewe sio usoma unataka kupigana na mimi?
Ndio.
Nipige sasa.
Mimi sijui sitaki ugomvi na wewe. Wewe mtu wa kike ndio nikakuumiza.
Mtoto wa kike nini? Sio unataka kupigana na mimi? Nipige.
Unanisukuma mimi? Ndio. Unanisukuma mimi? Unanisukuma mimi? Kitu ulichokiona hapa kiwe siri yako. Ole wako nisikie umemwambia mtu mwingine yote. Potea.
Kaka, bwana mimi nina tatizo kidogo. Kaka, mimi macho yangu yameona kitu.
Naam. Kitu gani hicho mdogo wangu?
Kitu fulani hivi cha heri kizuri sana kiukweli kakaangu.
Mbona unanitisha?
Kaka, bwana mimi nimemuona mchumba.
Mchumba.
Nataka kuoa.
Hilo ni jambo la heri. Hebu nipe, baada ya kumwona ikawaje?
Kakaangu ni mchumba mmoja mzuri kiukweli, kiukweli mimi nimempenda kabisa, moyo wangu umempenda kabisa kaka. Sasa
Mimi nafikiri hilo ni jambo la heri.
ete
Kama umeamua unataka kumuoa, mimi nafikiri kwamba mimi nitakupa support.
unajua ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa mzee mmoja hivi anaitwa Mzee Marano.
Jua. Mzee Malano yupi huyo?
Ni mtoto wa Mzee Marano yule wa bondeni yule.
Ah, yule mzee Malano yule.
Mtoto wa Mzee Marano anaitwa nani? Anaitwa Mamgazo.
Gazo. Ah, yule mtoto wa Malano Mamgazo. Ah, yule namfahamu. Yule namfahamu.
Ndio huyo kaka, mimi nataka nioe.
Ndio yule umemchagua. Aha.
Kiukweli.
Pale umechagua. Sio siri. Una macho. Umeona vizuri sana.
Unaona?
Bwana.
Ndio yule bwana, ndio yule mimi nataka kuoa pale, sitaki kuchezea.
Sawa sawa.
Pale kaka, pale naoa.
Aha,
Kabisa naoa.
Ni jambo la heri kwa sababu hakuna kitu ambacho hata Mungu anakipenda kama kuchukua hatua kama hizo. Mimi nilifikiri unaweza ukaniletea kitu ambacho hakiko kwenye mawazo yangu, lakini pale kwa Mwamgazo umechagua.
Sasa unatakaje?
Sasa unatakaje?
Nashukuru sana. Mimi zaidi nataka zaidi wewe malize kila kitu.
Aha.
Maliza kila kitu.
Kwa maana hiyo unataka mimi niwe mshenga au mimi kwa kuwa kakako nimtafute mtu mwingine awe mshenga?
Maliza kila kitu mwenyewe. Hata futa mwingine wa nini kaka? Maliza kila kitu mwenyewe. Maliza kila kitu.
Sawa.
Peleka barua basi mimi nioe kwa haraka. Yaani sitaki nichelewe.
Basi haina shaka. Hilo nitalifanya.
Ete, na nitafurahi kaka.
Hilo nitalifanya ili na mimi nijue kabisa mdogo wangu sasa amepata jiko. Nimekuja mzee Marano.
Ndio, karibu.
Ujio huu ni wa kwako.
Ndio.
Hapa kwako kuna jiko. Nimeleta barua ya posa kwa binti wako.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya hilo.
Alikwambia hapa binti yangu Mamgazo na wewe nani? Nasema huyo aliyokuagiza amepotea. Sio nyumba hii ya huyo Mamgazo. Hapa sio pa kuolewa Mamgazo. Mwanangu haolewi. Tena mimi nakwambia, mimi sitaki binti yangu aolewe.
Jambo la heri kama hilo unakataa mzee wangu?
Hilo kwangu sio jambo la heri, ni jambo la shari hilo. Mimi sitaki.
Mimi sijawahi kuona jambo la heri liwe la shari. Hii ni la heri.
Kama hujawahi kuona basi sasa mimi hili kwangu ni la shari, sio heri tena. Wewe kama huna maneno mengine ya kuzungumza basi, lakini hapa mwanangu haolewi, mwanangu sitaki aolewe. Wewe hapa nyanyuka, nenda.
Sitaki mwanangu aolewe, nishakwambia msitamke tena habari ya kuolewa Mamgazo.
Kwa maana hiyo ujio wangu huu sio salama.
Ujio wako sio salama, na hivi nakwambia nyanyuka uondoke. Mimi nishakwambia nenda. Sitaki Mamgazo aolewe, mwanangu haolewi hata kidogo. Mimi nishakwambia wewe.
Haya, asante bwana. Mimi natoka mzee wangu.
Hey, haya nenda. Mnajadili jadili huko, mnajadili Mamgazo. Mamgazo, Mamgazo mtoto wa Malano. Hapa haolewi Mamgazo.
Barua yangu imekataliwa.
Nalijua hilo.
Naomba jitahidi nenda kuongea na mzee akubali mimi nikuoe wewe.
Sijui kama baba atakubali, ila nitajaribu kuongea naye.
Kwa nini akukatalie? Kwani kuna tatizo gani?
Ya sasa nikafanye kazi ya ziada, niongee naye vizuri. Basi mimi nitakupa majibu kila kitu. Akikubali utanioa, akikataa basi nafanyaje sasa?
Mimi naamini wewe kama mtoto, kutokana ni mtoto wa pekee, ukikaza kweli mzee hawezi kukataa bwana.
Basi ndio maana hataki niolewe, maana anaona niko peke yangu, ili nikae naye tu hapo nyumbani.
Usiweki kukataa. Unajua ukisema kukataa huku mimi moyo wangu mwe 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 mwe.
Afu muongo na lolote.
Mimi sio muongo, mimi nakwambia kweli. Yaani nakupenda mpaka mavi yananibana.
We, shuhudi.
Eh, yananisha kabisa yani.
Jamani napendwa.
Umeona eh?
Hivi baba, kwa nini unanikatalia mimi kuolewa?
Mizimu imeshakubariki wewe uwe nyoka.
Mizimu?
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi sina ridhaa zaidi ya mzimu.
Nasema hivi, mizimu imekubariki wewe uwe nyoka na huwezi kuolewa, wewe ni binti nyoka.
Kwa nini unanifanyia hivyo mimi? Eh?
Wewe ni nyoka sasa.
Kama mimi nyoka baba, bora nife.
Umeona wapi?
Bora nife. Sina faida yoyote duniani mimi, eh?
Wewe umeona wapi nyoka akaolewa na binadamu? Wewe ni nyoka, huwezi kuolewa.
Kwa nini usiwe wewe nyoka? Eh? Ukanibebesha mimi mizigo mikubwa baba, eh? Bora nife basi.
Kumbuka nimekwambia kwamba mizimu imesema kwamba wewe ndio nyoka.
Sielewi baba, sielewi. Kwa nini unanitesa hivyo?
Mizimu imekubariki wewe ndio nyoka. Usiwe mbishi.
Chaganya! Siku nitangulia nikikufa.
Kama umekuja na mimi kama umekuja kwa mbinu zako hizo, mimi naondoka kwa peke yako hapo.
Nilife. Nahitaji furaha niishi na binadamu wenzangu. Kwa nini? Yaani baba nimechoka.
Shauri yako. Mimi naondoka. Wewe mizimu ishakubariki kwamba wewe ni nyoka.
Baba gani wewe? Baba gani wewe?
Shauri yako mwenyewe, mimi naondoka zangu bwana.
Kwa nini mimi tu? Eh? Kwa nini Mungu husikii kilio changu mimi? Kwa nini nateseka hivi? Kwa nini? Baba yangu ameshiriki mimi niwe nyoka kweli? Nini sifa yangu ya maisha? Nini furaha yangu? Kwa nini binadamu wote wako kama mimi kwani? Naomba mnisaidie. Umri niliofikia ni wa kuolewa. Nahitaji niwe na familia yangu. Nimeshakuwa. Nahitaji msaada wenu. Naomba mniruhusu niolewe na mimi. Naomba mniondolee ahadi zenu. Nipo tayari kufanya chochote. Nahitaji kupata mtoto kwenye ndoa yangu.
Basi sawa kaka. Nimekuelewa. Ngoja Ngoja nani kidogo kapumzika, afu baadaye nitaenda nyumbani. Vizuri. Maana siko sawa kabisa kaka. Na Mamgazo, tafadhali Mamgazo. Usiniue tafadhali. Nakuomba usiniue. Nakuomba, naomba usiniue.
Mimi siwezi kukua. Mimi nakupenda mume wangu, nakupenda. Nakupenda sultani wangu, siwezi kufanya kitu chochote.
Lakini Mamgazo, wewe ni nyoka. Sasa nitawezaje kuishi na nyoka?
Bora mimi niondoke. Ila tambua mimi nakupenda. Nakupenda mume wangu. Lakini tambua nakupenda mke wangu. Japo nakupenda, ngoja tu mimi niondoke.
Mamgazo. Si mtu huyu. Eh?
Huyu mtu. Mtoto wa kike mzuri sana. Mtoto wa kike huyu. Sultani, kushauri. Achana kabisa na Mamgazo. Mamgazo kishakuwa nyoka kamili. Wewe hutaweza kuishi naye tena. Huwezi tena kuwa naye. Mimi baba yake nimeshamshukuru tena. Mamgazo kishakuwa nyoka kamili.
Mzee. Mzee, kweli mwanao ule. Mzee, utakuwa unafahamu kweli. Mzee, unaonesha unafahamu kweli wewe. Hebu niambie ukweli. Niambie kwa umemfanya nini Mamgazo?
Huna akili wewe. Ni siri gani ambayo naijua mimi? Mimi nimeshakwambia Mamgazo kishakuwa nyoka kamili. Kama ukibisha shauri yako, mimi naondoka.
Mzee, mbona kama unafahamu kitu?
Ufahamu kitu?
Mimi siondoki. Mimi siondoki. Nikiondoka hapa lazima niondoke na mke wangu. Mimi siondoki. Mamgazo! Mamgazo! Mamgazo!
Msamehe. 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 Msamehe.
Nilikwambiaje? Nilikwambiaje Sultani? Si nilikwambia usinifuate? Mimi tena sio kiumbe cha kawaida. Nitakuua Sultani. Ondoka!
Karibu.
Asante mzee.
Karibu sana.
Asante mganga.
Karibu, karibu kijana. Karibu sana.
Asante mganga. Mimi nina matatizo mganga. Nina matatizo makubwa tu.
Najua. Najua una matatizo. Karibu sana.
Mganga, mimi nina matatizo. Nina matatizo makubwa sana mganga. Naomba nisaidie mganga.
Najua una matatizo. Tatizo lako kubwa ni kuhusiana na Mama Mgazo.
Ni kweli mganga. Ni kweli. Ndio mganga. Ndio.
Mama Mgazo hawezi kuwa sawa mpaka pale itakapopatikana damu ya baba yake mzazi.
Sasa tunafanyaje mganga?
Mimi nipo tayari kukusaidia, ila je, una ujasiri wa kuifanya hii kazi? Tawile mama tawile, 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 tawile mama tawile.
Sawa mganga. Sawa. Mimi nimekuelewa ila nataka Mamgazo arudi katika hali ya kawaida kweli.
Umenielewa? Hiyo sio shida.
Sawa mganga.
Kinyonga mwendo gani eh? Mwendo wake wa kusinzia. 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 Mwendo gani eh? Mwendo wake wa kusinzia. Kinyonga mwendo gani eh? Mwendo wake wa kusinzia. Nenda kijana, nenda kafanye niliyokutuma.
Mzee. Mzee, nimezunguka kijiji chote hiki. Nimezunguka pande za kijiji chote hiki mpaka kijiji cha jirani. Nimeambiwa Mamgazo wangu anaweza kupona na akarudi kuwa mtu kawaida tu na sio nyoka tena. Kwa mzee wangu ninachoomba tutoke mimi na wewe twende kwa mganga ili tu Mamgazo wangu aweze kupona.
Nani kakudanganya? Mamgazo hawezi kupona mpaka mimi nife, na mimi siwezi kufa, sikubali kufa.
Mamgazo hapo unaponichanganya mzee kabisa, unanichanganya. Wewe unakufaje na wakati wewe husiki?
Nasema hivi, wewe hujui, ila mimi najua kwamba Mamgazo hawezi kupona mpaka mimi nife, na sikubali kufa.
Sasa unakufa.
Malano, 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 leo ndio mwisho wa ubaya wako. Malano, leo unalipa dhambi zote ulizokuwa ukizifanya hapo nyuma.
Huniwezi,
Leo umefika kwa Negule Mwamba, mizimu ya Mpomono kutoka Msolwa.
huniwezi hata kidogo. Nasema huniwezi.
Leo ndio mwisho wa ubaya wako.
Hatimaye kwisha habari yake. Sultani, hatimaye kazi imekwisha. Umempata Mamgazo wako.
Kweli mganga. Jitahidi mganga, jitahidi. Nashukuru sana mganga.
Nonga chivika, chivika lelo, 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 wakulu chivika, chivika lelo, wakulu chivika, chivika lelo, nonga chivika, chivika. Ah. Shika hii. Saka! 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 Nimekuita Saka. Nimekuita Saka.
Kwa nini umeniita?
Nimekuita ili tumalize hili tatizo.
Haliwezi kuisha tatizo. Hamna sadaka ya kunipa.
Saka, tumetengeneza kafara kwa ajili yako.
Nataka ng'ombe asiyekuwa na manyoya.
Saka, tumeamua kutengeneza kafara kwa ajili yako. Sultani, kazi ulioniahidi nimeikamilisha. Muda si mrefu utamuona Mamgazo. Sultani, huyu ndiye Mama Mgazo na siye Sawaka tena. Mamgazo. Mamgazo.
Be.
Huyu ni nani?
Mume wangu.
Hatimaye kazi yangu imekamilika. Nolonga kazi mara munilondile nitende kazi mara munilondile nitende